Lakini kitu ambacho mi nafikiri jinsi ya kuweza kwenda sawasawa na Haji Manara ni kusikiliza hoja zake na kuzijibu.
Yep. Yes.
Yaani sikiliza hoja anazozitoa na kujibu. Ukianza kusema huyu Yanga sio Yanga, sio kweli. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Uongozi wa Young African unafanya mambo mengi mazuri na imeweza kutoa tongotongo nyingi kwa Young African.
Yes.
Lakini ni kweli kwamba hakuna makosa yanayofanyika ndani ya uongozi wa Yanga? Hakuna.
Yapo.
Kama yapo, nani wa kuyasema?
Ndo hao kina Manara.
Sasa kama wanasema kina Manara, kwa nini muulize Yanga wao? Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani
Mimi kuama klabu ya Simba, labda unipige bisu la hapa, over my dead body. Siwezi kuama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ile ni timu ambayo naipenda, ile ni timu ambayo ya roho yangu. Hayo si maneno yangu bwana, ni maneno ya Haji Sunday Manara. Mheshimiwa diwani aliwahi kuzungumza hivyo kwenye baadhi ya interview zake. Wakati huo watu walikuwa wanasema kwamba huenda akaondoka Simba, yeye akajibu hivyo, hawezi kuondoka Simba hata itokee vipi. Hapa sasa tupo na jumbe za mashabiki wa klabu ya Young Africans na mainfluencer, lakini pia yeye mwenyewe amefanya interview kuhusiana na kile ambacho kinazungumza, wengi wakisema kwamba Haji Sunday Manara si mwenzao, yani yeye ana mapenzi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, bali kuna vitu tu ambavyo vilimleta katika klabu ya Young Africans. Mashabiki, watazamaji pia wa Salamba Radio, mnao nafasi ya kudondosha komenti zenu kwa kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ama hiki ambacho tunakuja nacho. Je, wewe naye unaamini kwamba Haji Sunday Manara ana mapenzi na Simba au vipi? Dondosha komenti yako hapo chini. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Steven Mana Mapunda, lakini tunakuwa ama tutapewa nguvu na Vini Nkolomboka. Hawa ndio ambao watahakikisha sisi tunaenda vizuri kabisa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Lakini Helabet pia wanatia nguvu kwenye hili, Easy Pads nao wanatia nguvu, Jamvika na Salamba pasi na kusahau Super Banco. Hawa ndio ambao wanafanya sisi tuwajuze watu yale mengi ya kimichezo. Mtazamaji wa Salamba Radio, tunataka komenti zenu hapo chini. Wewe shabiki wa Simba, wewe shabiki wa Young Africans, tuambie Haji Sunday Manara bado ana mapenzi na Simba ama vipi? Lakini pia unao nafasi ya wewe pia kudondosha comment kwa kile ambacho tutakizungumza. Tutaisoma comment ya huyu anajiita Lastborn wa Young Africans, lakini pia utapata nafasi Steven Mwana Mapunda kuchambua. Lakini kwanza twende kumsikia mwenyewe. Tumsikie Haji Sunday Manara au tusome comment kwanza?
Yote sawa.
Tuanze kusoma comment.
Sawa.
Tusome comment alafu tumsikie Haji Sunday Manara, alafu Steven Mwana Mapunda utatupitisha.
Sawa.
Mwamba anasema hivi, narudia tena, huyu kiumbe hajawahi kuwa Young Africans, tusidanganyane. Akamtaja mkurugenzi wa wanachama wa klabu ya Young Africans akasema hivi, tunaomba utuambie huyu kiumbe, kwa maana Haji Sunday Manara, ni Yanga tawi gani? Ukitujibu anatokea tawi gani? Kwa mujibu wa katiba ya Young Africans ni chapo viboko. Huyu alikuja Young Africans kwa huruma tu, lakini abadan hajawahi kuipenda Young Africans zaidi ya kuwepo kwa maslahi tu. Hajawahi kuipenda Young Africans. Huyu ni Simba lia lia, Simba wa kutupwa, Simba wa kugalagala, over my dead body.
Ndio.
Kaja Young Africans kwa ajili ya maslahi, yeye ndiye ambaye amesema hivyo.
Sawa. Ndio.
Sasa ili kubalance story na ndo misingi yetu wanahabari, Haji Sunday Manara kupitia Media Crown alifanya interview. Tumsikie yeye Haji Sunday Manara amejibu nini kwenye hili, alafu then nitakupa nafasi ya wewe kuzungumza. Pia tutalink na mashabiki zetu ama watazamaji wetu ambao wanatufuatilia.
Sawa.
Tumsikie Haji Sunday Manara kwenye hilo.
Sawa.
Fanya juzi kupitia Crown Media imezua gumzo, wengi wakidai kwamba wewe sio mwanachama hai wa klabu ya Young Africans.
Mimi sasa sijibu, mimi level yangu nishavuka mambo ya kujibizana na watu wanasema sio mwanachama. Mimi nimecheza Yanga digidigi, sio Yanga Kids. Yanga kwa na Tarzan Kesi marehemu, kocha wa timu ya Yanga, alianzisha timu inaitwa Yanga Kids baada ile ya kina Victor Sastres, kabla ya kina Tambulea, akaanzisha na Yanga digidigi.
Yaani wale kidis afu wadogo zao kabisa. Mimi nimecheza Yanga digidigi. Marehemu Amegesan, Mzee Abdallah, nani, Mwalimu Salero Mario, Anwar Awadhi Kaito. Hiyo nakwambia mimi 80s. Hawa wanaosema hivyo wote walikuwa kwao Nyampipi au Nyangiluswa. Usinielekeza mi Yanga. Mi Yanga navijua vile vyumba vyote vya pale. Hamna mtu anavijua pale. Hiki chumba hiki alikuwa kamchaji gani? Mchaji. Sasa mimi simekuwa mule, mimi nimecheza mule. Kidali changu. Mimi sikucheza kidali mtaani Yanga. Mcheza na sasa unaweza kunielekeza mimi Yanga.
Lakini wao wanasema wamefanikiwa, wewe unasema Yanga haijafanikiwa msimu.
Ah, sasa hiyo ni khiari. Mimi sikatazi maoni. Kwani mimi nimemzuia mtu kusema maoni? Mimi natoa maoni yangu, kwani mimi nani anaweza kanzuia kutoa maoni? Lakini sio muda wa kujibizana. Mimi nishavuka mambo ya kujibizana. Mimi najibizana na wakubwa wenzangu, waje wenyewe wakubwa waseme.
Kwamba
Lakini mtu ambaye hajabaligh hawezi kuniambia kitu. Mimi nazungumzana na wakubwa kama wataka wajibizana na kwa hoja, sitaki kujibizana kwa matusi. Waje na hoja. Mimi mambo ya matusi
Haji Manara amevuka masuala ya matusi, yeye anaenda na hoja, waje wakubwa wapinge kwenye hiki ambacho kinazungumzwa kwamba yeye sio Young Africans. Haji Sunday Manara bifu lake yeye na bwana mdogo Lastborn wa Young Africans kwa maana Kevo lipo hivyo. Lakini ananikumbusha bifu la Ahmed Ally dhidi ya Hans Raphael, ambapo Hans Raphael amesema kwamba Ahmed Ally ni shabiki wa Young Africans. Ya Ahmed Ally akasemaje? Sibishani na wewe bwana mdogo, najua wewe ni third party, waite hao ambao wamekutuma. Kwanza tuanze hapa. Kwa nini wale ambao wamekutuma, wale wakubwa zako wanazungumzwa, hao watu ni kina nani? Maana tuanzie hapo. Huyu anasema waite walokutuma, huyu anasema kwamba waje wakubwa wapinge. Hawa wakubwa ni wakina nani na hao ambao wanatuma watu ni kina nani?
Hii kauli ya wakubwa ni kauli ambayo inabeba authority.
Yes.
Yeah, inabeba authority kwa sababu unaweza ukawa na udogo wa umri lakini ukawa na ukubwa kimamlaka.
Yeah.
Na ukiwa unakuwa na ukubwa kimamlaka, maana yake unakuwa na details.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba anapozungumzia wakubwa anamaanisha kwamba waje watu wenye details za kutosha.
Okay. Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Lakini pia hii neno wakubwa linabeba hadi watu ambao age mate yao ni kubwa, kwamba wanasema kwamba 50 and above, kwamba hawa wanaweza wakawa na details.
Yes. Yeah.
Mbali ya kwamba kupewa kwenye makaratasi kusoma, lakini pia watakuwa waliona na walisikia kwa masikio yao vitu vikiwa vinaendelea.
Yes. Sahihi. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba sometimes anaposema kwamba waje wakubwa, mimi nitabishana na wakubwa, anamaanisha hilo kwamba waje watokee wakina watu kama wakina Helsi, watu kama wakurugenzi wa wanachama, umeelewa vizuri, na watu wengine na wajumbe wale wakubwa wa Yanga waje wajibu.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Lakini pia waje wakina Mzee Mpili, ambao akina Mzee Mpili wanajua kabisa, umeona, wakina Mzee Mangala ndio ambao walikuwa wametoa mahari Mzee Sunday Manara kwenda kumuoa mama yake Haji Manara.
Ndio.
Stori nyingi wanazo akina Mzee Mpili, wakina Mzee Magoma.
Sahihi. Ndio.
Wajitokeze watu hao ambao wanaweza wakaelezea kuhusiana na historia ya Haji Manara. Lakini kwa hawa vijana wenzetu hawa inawezekana pia Yanga wamekuja kuipenda hivi karibuni.
Yeah.
Hiyo ndo tafsiri yake ambayo yeye anahitaji kwamba waje wakubwa.
Okay.
Umeelewa vizuri eh?
Yes. Sahihi.
Wakubwa ambao anawazungumzia ni wakubwa wa staili hiyo. Lakini unapokuja kwa upande wa Yanga na Haji Manara, kwa maana ya kwamba kwenye muunganiko wake, to be honest, ni ngumu sana kuweza kumtenganisha Haji Manara na klabu ya Yanga.
Yeah. Yes. Okay.
Huo ndo ukweli usiopingika, kwa sababu Haji Manara amezaliwa katika familia ambayo ikiwa 100% inaisupport Young African.
Yeah.
Baba yake Mzee Sunday Manara ameicheza Young African na walimpa jina la kompyuta, si ndio?
Yes.
Amecheza Young African na alikuwa mchezaji wa kwanza kutoka nje ya bara la Afrika na kuonyesha kitu kikubwa sana.
Yeah. Sahihi.
Umeelewa vizuri eh?
Akaenda Amsterdam, Uholanzi.
Uholanzi. Umeelewa vizuri?
Sahihi.
Alikuwa ni hivyo. Lakini pia kulikuwa na mtu anaitwa Kitwana Manara kama unamkumbuka.
Ndio. Nampata vizuri.
Huyu naye pia ni familia ya Haji Manara.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Hao wote wameweza kucheza ndani ya Young African na kwa mafanikio makubwa sana.
Sahihi.
Kwa hiyo kuitenganisha Young African na Haji Manara kwenye uhalisia ni kitu kigumu sana. Lakini pia according to the history kwamba Haji Manara babu yake mzaa mama alikuwa Simba Sports Club na alikuwa Simba lialia.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa upande wa mama kulikuwa na vinasaba vya watu kuipenda nini? Kuipenda Simba Sports Club. Umeelewa vizuri hapo eh?
Yes. Yes.
Na siku zote wahenga walisema kwamba nabii akubariki wapi?
Kwao.
Akubariki kwao.
Ndio.
Na Haji Manara mbali ya maisha yake yote ya kuhangaika, amekuwa mwenezi wa CCM, sijui hii, ameenda kufanya kazi Radio Uhuru na vitu kama hivyo vingi amevifanya.
Yes.
Lakini alikuwa akitaka kuingia kwenye mpira, wewe tayari tunakujua. Yaani wewe upo kwenye club, tunakujua vizuri in and out na nini, hatukupi ile thamani kubwa ambayo nakupa.
Yes. Yep.
Lakini umejaliwa kuongea, umejaliwa propaganda. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu akiingiza nani yoyote, chokochoko yoyote upande wa pili, itakuwa na mashiko.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana Haji Manara wanasema kwamba alienda Simba kwa sababu ya nini?
Ndio.
Ya kupata maslahi.
Yes.
Lakini yeye pia alipokuwa kule lazima waaminishe watu kwamba bwana, mimi ni Simba lialia.
Ndio.
Huwezi kusema kwamba nipo huku, nipo huku siku yote nitarudi Yanga. Huwezi kupewa ushirikiano.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo according to the history kwamba Haji Manara huwezi kuitenganisha Haji Manara na Young African.
Yes.
Hilo mimi nakubaliana nalo kabisa kwamba huwezi kutenganisha hicho kitu. Lakini kitu ambacho mimi nafikiri jinsi ya kuweza kwenda sawa sawa na Haji Manara ni kusikiliza hoja zake na kuzijibu.
Yep. Yes.
Yaani sikiliza hoja anazozitoa na kujibu. Ukianza kusema huyu Yanga sio Yanga, sio kweli. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Uongozi wa Young African unafanya mambo mengi mazuri na imeweza kutoa tongotongo nyingi kwa Young African.
Yes.
Lakini ni kweli kwamba hakuna makosa yanayofanyika ndani ya uongozi wa Yanga? Hakuna.
Yapo, yapo.
Kama yapo, nani wa kuyasema?
Ndo hao kina Manara.
Sasa kama wanasema kina Manara, kwa nini muulize Yanga wao? Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hamwezi kuishi kwenye sehemu
Au mashabiki wanataka kusikia sifa tu.
ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Umeelewa vizuri?
Kwa sababu chanzo cha haya yote, kwa maana watu kuamini kwamba Haji Manara sio mwana Yanga ni kauli zake ambazo amezizungumza.
Ndio.
Kauli ya kwanza amesema kwamba Young Africans wamefeli katika michuano ya CAF Champions League. Lakini kauli ya pili amesema kwamba bado Simba ni bora kwenye michuano ya CAF Champions League kwa sababu amecheza robo fainali nyingi kuliko Young Africans, ambao pia ni kweli. Lakini kauli ya tatu ameiponda Young Africans ama tuseme hajaridhishwa na Young Africans mchezo wa dabi kuupeleka visiwani Zanzibar. Hizo ndo kauli ambazo amezungumza Haji Sunday Manara. Lakini nyingine amemsifu beki wa Simba kwa maana Rushine De Reuck kwamba ni beki bora kuwahi kutokea katika ligi yetu ya Tanzania. Baada ya kutoa kauli hizo, ndo hao sasa watu wanakuja kwamba huyu jamaa ni Simba, huyu sio Young Africans, alikuja kwa ajili ya maslahi. Kwanza hizo kauli ambazo nimezizungumza zina ukweli kiasi gani, lakini pia kwa maana ya kustahili kuzungumza hizo kauli?
Ukianza kauli ya kwanza kusema kwamba Young African wamefeli kimataifa, jibu hapo, kweli sio kweli?
Ndio. Kwangu mimi kweli ndio.
Wamefeli, si ndio? Kwa hiyo unaweka tiki ya kijani.
Yes, naweka tiki ya kijani.
Simba ni bora kwenye michuano ya Afrika kuliko Young African. Jibu hapo, kweli sio kweli?
Big yes, ni kweli.
Unaweka tiki ya kijani.
Sahihi.
Na mimi na accept kabisa kwamba hilo ni sahihi kabisa.
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Sahihi.
Tunakuja kwenye hoja ya tatu. Hoja ya tatu unafikiri hujaisema hapo kwamba kwenye usajili wa Young African kila mwaka wanasajili namba kubwa ya wachezaji, alafu pia wanaacha idadi kubwa ya wachezaji.
Yes. Yep. Yep. Ya wachezaji. Yes.
Kweli sio kweli?
Kweli.
Tiki ya kijani.
Tiki ya kijani.
Umeelewa vizuri? Kwa sasa hapo wanakuambia kwamba hoja hujibiwa kwa katika maeneo haya mimi Haji Manara niko naye sanjari kabisa kwamba Young African kwenye unapofika michuano ya kimataifa hawafanyi vizuri kulinganisha na Simba.
Ndio. Hoja. Yes. Yep. Yes.
Mimi nakubaliana nao kabisa. Young African kwenye ubora wa Afrika wa rank za CAF, Simba wako juu ya Young African, mimi nakubaliana nao kwa sababu ukija hilo unaweza ukajiuliza kwamba haya, twende kwenye 5 year club ranking, Simba wangapi kwenye rank za CAF?
Yes. Simba po juu Young Africans 8 kwa 10.
So tunaelewana vizuri hapo eh?
Yes.
Kabla ya hii 8 kwa 10 Simba alikuwa kwenye top 5 pale.
Yeah. Yes, alikuwa 5.
Yanga alikuwa 12.
12. Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo bado Simba alikuwa yuko bora zaidi kwenye michuano ya nini? Ya CAF.
Ya CAF, yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Na safari hii pia Simba hajafanya vizuri, Yanga hajafanya vizuri. Still bado Simba yuko juu ya Young African.
Ndio. Juu.
Kwa hiyo katika eneo hilo Haji Manara yuko sahihi.
Sahihi.
Kwa hiyo ina maana kwamba ukitaka kuibiti point njoo na point zako.
Pointi zako.
Umeelewa vizuri hapo eh?
Yeah.
Ingawaje mimi mara nyingi huwa napigaga kelele kwamba ukichukua Simba, ukichukua na Yanga, mbali ya Simba mafanikio mengi ambayo wameyapata kwa muda mrefu.
Ndio.
Yanga mafanikio ambayo wameyapata kwa muda mfupi.
Fupi.
Yaani within two season Yanga waliweza kuifikia Simba kwa ukaribu zaidi kwa season hizi mbili tu.
Yes. Mbili.
Huo ndo ubora ambao wameweza kuonyesha kwamba wameweza kuonyesha mabadiliko ya haraka sana.
Ndio.
Lakini sasa linapokuja swala la kupangilia ubora, Simba anakuwa juu ya Yanga.
Ndio.
Hilo ni kitu ambacho natakiwa ukubaliane nalo.
Very sure.
Umeelewa vizuri hapo eh?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo katika maeneo hayo mimi Haji Manara naenda naye sawa kabisa kwamba Yanga wanasajili wachezaji wengi, wanawaacha wachezaji wengi.
Yeah.
Yanga msimu uliomalizika kuna mchezaji alinunuliwa kwa dola 600,000, Musa Balakonte.
Musa Balakonte.
Yuko wapi leo?
Mtaalamu huyo.
Haya, Yanga wamemsajili Lassine Kouma namba 8.
Washa washa.
Umeelewa vizuri eh? Na akapewa jezi ambayo yenye heshima zaidi ndani ya Yanga. Ile jezi namba 8 ni jezi yenye heshima kubwa sana.
Yes. Yep.
Ile jezi imevaliwa na mtu mmoja anaitwa Salvatore Edward. Watoto wadogo hawezi kuelewa.
Mtaalamu. Hawezi kuelewa.
Salvatore Edward alivaa ile jezi namba 8.
Ndio. Yep.
Ile jezi namba 8 imevaliwa na mtu Haruna Ikizima na Niyonzima Fabregas.
Mtaalamu huyo.
Kaivaa ile jezi.
Anajua vibaya mno.
Ile jezi imevaliwa na Khalid Aucho. Kila mmoja anaondoka Yanga anashuka kichwa. Kwa nini anaondoka?
Inakuwaje hapa?
Baada ya Khalid Aucho, ile jezi inakwenda mgongoni kwa nani? Kwa Lassine Kouma ambaye sio regular starter kwenye kikosi cha Yanga.
Lassine Kouma. Yes.
Yaani ile jezi ilizoeleka kwamba kila first 11 unaiona pale.
Pengine labda anabaki kwa ajili ya mazoea yake na Djigui Diarra.
Si unanielewa vizuri hapo?
Lakini na yeye ingebidi apewe mkono wa kwaheri.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mtu kama Abubakar Salum Sure Boy alisema Haji Manara kwamba Abubakar Salum Sure Boy kiwango chake ukikiangalia na Lassine Kouma, mimi nachukua Abubakar Salum Sure Boy.
Pengine hizo ndo kauli ambazo zinamfanya watu waamini sio Young Africans.
Huo ndio ukweli.
Yes.
Yani inakuwaje kwamba unapofanya yani chochote ambacho unakifanya vizuri kwenye safari ya kusonga mbele, umeelewa?
Yeah. Ndio.
Ukiwa unasonga mbele lazima kuwe na right and left side ili uweze kusonga mbele.
Ndio. Ndio. Very sure. Sahihi.
Ukiwa na right peke yake utafanya mark time, utazunguka.
Yep.
Na ndio maana kwenye kuendesha mtumbwi ule anapiga makasia, anapiga kulia, anapiga kushoto, kulia, kushoto, ndio unasonga mbele.
Ndio. Kushoto. Yeah. Mbele.
Umeelewa vizuri? Na hata formula za maisha, fanya kazi, omba Mungu. Fanya kazi, omba Mungu.
Yeah.
Ukifanya kazi tu uombi Mungu utazunguka.
Sahihi.
We nenda pale baharini pale, chukua, panda kwenye nani, panda kwenye mtumbwi, chukua kasia lako, we fanya upande mmoja, alafu niambie kama utaenda mbele. Huwezi kwenda mbele. Kwa hiyo hakuna maendeleo ambayo yanaweza kwenda mbele kwa kupatikana side moja inayosema tu kitu kimoja.
Yes. Sahihi.
Lazima kupatikane na challenge ambayo nyingine itakuja kusema weakness.
Very sure.
Yawezekana weakness ikawa ina percentage 30, strongness ina percentage 70.
Ndio.
Hizi 30 sio za kutake easy, ni za kuzichukulia maanani.
Very sure. Kabisa.
Kwa hiyo Haji Manara amesimama kwenye hizi percentage ndogo za kuweza kuzizungumzia, ndio maana yake uweze kuzitazama.
Kabisa.
Kama Yanga iliweza kusonga mbele kwa muda mfupi zaidi na kuikaribia Simba, inamaanisha kwamba wakijistretch zaidi wana uwezo wa kuipita Simba.
Yeah.
Huo ndio ukweli.
Ndio. Ndio.
Sasa kama mkiendelea kubaki katika nadharia ya kusema kwamba hakuna mabaya ni mazuri tu, hamwezi kusonga mbele. Kwa hiyo katika eneo hilo mimi Haji Manara nakubaliana naye kabisa kwamba inatakiwa anayetokea kuja kumpinga aje kumpinga kwa hoja, asije tu kwa kuleta nadharia, si kusema kwamba sio Yanga sio nini.
Yep. Okay.
Hapana, kwa sababu hata mitume wenyewe, hata manabii walikuwa wanakutana na challenge.
Yes. Yes.
Umeelewa vizuri? Wanakutana na challenge, wanaambiwa soma vitabu, wanaambiwa kabisa kwamba ili tukuamini wewe mtu fulani fanya kitu fulani, mbona kitu fulani kimekuwa hivi, wanauliza maswali.
Very sure. Kabisa. Yeah. Pengine labda hapo nikupe na baadhi ya mifano iliyokuwa hai.
Yes,
Nabii Suleiman, Nabii Musa, miongoni mwa miujiza ambayo alifanya fimbo yake ile
ndio ikageuza bahari ya Shamu
yes, bahari ya Shamu ikaigawa katikati.
kabisa.
Lakini Nabii Muhammad alifanya matukio mengi na yeye makubwa.
Ndio, ndio,
Lakini pia yupo nabii ambaye jiwe aliligeuza kuwa ngamia mwenye mimba.
ndio,
Na baadhi ya mambo yalitokea manabii, lakini na challenges zilikuwepo.
lakini challenge zilikuwepo.
Hata Nabii Isa ambaye waumini wenzetu wengine wanamuita Yesu alimfufua mtu.
Ndio. Sasa
Lakini lazima kwanza ufanye hivyo tushuhudie ndo tukukubali.
umenielewa vizuri eh?
Yes.
Kwa challenge, yani challenge ni kama catalyst ya kuelekea kwenye mafanikio. Ukizikataa challenge maana yake unakataa mafanikio. Kwa Kwa hiyo Haji Manara katika pointi hizi ambazo wameweza kuzimention, kwangu mimi naziona kama catalyst ya Yanga kufanya vizuri zaidi ya hivi ambavyo wanafanya.
Sahihi.
Mimi nakubaliana na Yanga inafanya vizuri, Yanga imesajili, ina timu bora, ina timu nzuri, lakini sehemu zenye weakness Haji Manara ameweza kuzimention vizuri kabisa.
Nani? Yes.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Ila tu mimi nitakuwa nakwenda tofauti huku kwingine.
Yeah.
Sasa inawezekana Haji Manara anaingia kwenye ubinadamu wake.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kusema kwamba Rushine De Reuck ni beki bora kwa sasa katika ligi yetu ya Tanzania.
Yep.
Hiyo sasa, hiyo kwangu mimi sasa naanza kuona kwamba hapa ni sehemu ya yeye ya binadamu na mapenzi yake yeye na mtazamo wake yeye.
Ndio.
Mimi ukiniambia hivyo nitakuja kwenye data. Twende kwenye data.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Simba beki wao Rushine De Reuck linganisha na mabeki wengine. Unamwambia kwamba ni beki bora kwa data ipi?
Okay.
Ukinipa data mimi nitakubaliana kwamba inawezekana ikawa kweli. Umeelewa vizuri?
Yeah. Yeah.
Kwa Rushine De Reuck kusema kwamba ni beki bora kwa sasa katika ligi yetu ni bado mapema sana, kwa sababu mimi nikimtazama Rushine De Reuck ana madhaifu mengi zaidi, na akikutana na timu ambayo ina intensity kubwa ana makosa mengi zaidi, na amekutana na wachezaji ambao wapo quick kwenye kufanya attacking na ameadmit makosa mengi. Kwa mimi kwangu mimi kuniambia kwamba yeye ni beki bora, mi bado sikubaliani na hilo. Kwenye hiyo nakataa.
Okay.
Ina maana kwamba akirudi kwa mara nyingine aje anipe data.
Yep.
Mimi namchukua Dickson Job namweka hapa, namchukua Rushine De Reuck namweka hapa. Tuangalie Dickson Job na Rushine De Reuck nani beki bora?
Yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Dickson Job amecheza Chani msimu uliomalizika, mechi mtawaliwa.
Yes.
Dickson Job amecheza AFCON mechi mtawaliwa. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Dickson Job ameisaidia Young African kuchukua makombe mara zote hizo unazoona.
Yes.
Mara zote nne Dickson Job akiwa kwenye kikosi.
Yep.
Rushine De Reuck kuanzia alipotoka na sasa alipokuwa Simba, maajabu gani ambayo ameyafanya? Umeelewa vizuri?
Okay. Yeah.
Kwa msimu huu tu ukiangalia aliyofanya Dickson Job na aliyofanya Rushine De Reuck, Dickson Job bado anafanya makubwa zaidi msimu huu ukilinganisha na Rushine De Reuck. Ukiangalia safu ya ulinzi ya Yanga, magoli aliyoruhusu, umeona, na safu ya ulinzi ya Simba magoli aliyoruhusu, unaona Dickson Job anakuwa yuko juu.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kumchukua Rushine De Reuck kusema kwamba ni beki bora kwa sasa, ukiniwekea tu Dickson Job hapa, mimi bado naondoka na Dickson Job.
Yes. Okay.
Umeelewa? Katika eneo hilo mimi tena naye tofauti.
Yeah.
Lakini pia katika eneo lingine la kusema kwamba Yanga kubadilisha uwanja kwenda Amaan Complex, pia hapo walifanya makosa Yanga. No, mimi naenda naye kinyume ya Haji Manara. Katika hili Haji Manara yuko wrong.
Okay.
Yanga wako sahihi kwenye kubadilisha venue ya uwanja, walikuwa wako sahihi kabisa. Kwa nini walikuwa wako sahihi? Kwa sababu venue ambayo ilikuwa inategemewa kuweza kuchezwa tayari na function siku husika, na ni function yenyewe ni function ya kiimani, ni function kubwa. Yaani ukianza kuweka muingiliano lazima kuna maeneo fulani yatakuja kuleta malalamiko, hususan kwenye Simba na Yanga. Visingizio vitakuwa vingi sana, kwa sababu tarehe 1 mwisho wa mwezi wa pili kuelekea tarehe 1 itakuwa ni siku ya maandalizi kuiandaa tarehe 1 waweze kufanya tukio lao, na hiyo siku moja kabla kuna mazoezi. Umeelewa vizuri? Kuna mechi ya, kuna mazoezi ya mechi kuelekea kwenye mechi husika ambayo timu mwenyeji atamkaribisha timu mgeni aje afanye mazoezi kwenye uwanja. Umeelewa vizuri hapo?
No.
Sasa je, itawezekanaje kuweka mwingiliano wa timu inaenda kufanya mazoezi na mwingiliano wa watu kufunga mitambo kwa ajili ya tukio la kesho yake?
Okay. Okay.
Umeelewa vizuri hapo?
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vilikuwa vinaleta ugumu.
Sahihi.
Sawa, tukio linaisha saa 7. Hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa sawa. Vipi kama tukio likienda hadi saa 9 halijaisha? Maandalizi mengine kuelekea kwenye mchezo wa usiku itakuwaje? Uwatoe washabiki wote, uanze kuingiza mashabiki wapya wa mpira. Yaani uwatoe watu wa Qur'an waishe wamalizike watu 60,000, afu baada hapo ujaze watu wengine wapya. Umeelewa? Hiyo comfortability inapatikana wapi? Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri katika eneo hili Haji Manara hakufikiri sawa sawa. Katika eneo hilo mimi siko naye sawa kwamba Yanga kwa kuhamisha mechi wako sahihi na Yanga kuhusiana na Rushine De Reuck kwamba sio mchezaji, ni mchezaji bora kuliko wote, pia nakataa.
Yep. Yes, tumalize na hili kwenye hilo andiko ambalo limeandikwa na huyo influencer mwanachama mashabiki wa klabu ya Young Africans. Yeye kwenye yale ambayo ameandika amesema kwamba kwa mujibu wa katiba, ili uwe mwanachama hai wa klabu ya Young Africans lazima tukutambue unatoka kwenye tawi gani. Na yeye amehoji kwamba Haji Sunday Manara hayupo kwenye tawi lolote, anakuwaje mwanachama hai wa klabu ya Young Africans?
Vipi kuhusiana na katiba na hiko ambacho kimeendelea, Steven Mwana Mapunda?
Haji Manara alikuwa ana authority ya kuingia kwenye kamati tendaji ya Yanga Afrika yenyewe kabisa.
Okay.
Moja kwa moja.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kama hiyo authority alikuwa nayo, alipewa na nani? Alipewa na nani? Young African ina katiba.
Ndio.
Ina utaratibu.
Ndio.
Kila kitu kinafanyika kwa utaratibu na sheria.
Yeah.
Haji Manara alikuwa akiingia kwenye vikao vikubwa kabisa vya Young African.
Sahihi.
Kabla ya rais wa club kutoka na kusema kwamba Haji Manara yeye ni mwanachama tu, hana uongozi wote. Unakumbuka alitoa hiyo kauli?
Nakumbuka hiyo kauli.
Na Haji Manara alitoka mbele, alilalamika sana kwamba yeye kwa sasa hivi pale ni mwanachama tu.
Yes.
Lakini kabla kauli hiyo Haji Manara alikuwa ni mhamasishaji upande wa Young Africa.
Afisa mhamasishaji.
Upande wa Young Africa.
Yeah.
Alipewa hiyo kwa kutumia kigezo kipi?
Okay.
Kwa hiyo ina maana majibu hayo sasa waje wakubwa kama alivyosema Haji Manara, waje wakubwa waje kujibu sasa. Nafikiri wakubwa ndio wataweza wakatoa majibu zaidi.
Okay.
Yes.
Ni wakati wa wakubwa kuja kubishana kwa hoja na Haji Sunday Manara, na si nyinyi mabwana wadogo ambao mmeamka huko, mmeona tu mtu kazungumza basi mnaenda mna posti ama mnaandika vitu vya ajabu kumuhusu Mheshimiwa Diwani Haji Sunday Manara, mwanachama hai wa klabu ya Young Africans, na analipa ile ada ya wanachama kila muda ambao anatakiwa kulipa. Kwa hiyo muje na hoja, kama nyinyi hamwezi basi waje wakubwa. Hana muda wa kujibizana na mtu, na usije na matusi, kwa sababu Haji ametoka huko. Haji hatukani tena. Haji hatukani tena. Hataki kujibizana na matusi. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo sisi tunamaliza. Wewe shabiki mwanachama wa klabu ya Young Africans, unaona nafasi, dondosha komenti yako hapo chini. Unahisi je kile ambacho kimezungumzwa kina ukweli kiasi gani? Lakini unamwonaje Haji Sunday Manara, kweli bado ana mapenzi na Simba ama vipi? Dondosha komenti yako hapo chini. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Steven mtoto wa Mapunda Galincha, lakini nyuma ya kamera ni Uncle Vuma. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.